Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Ni kwamba mambo bwana yamekuwa ni moto kweli kweli. Ni kwamba hii bwana hatujajua kama ni kweli au ni stunt kwa ajili ya kupushi kazi ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, lakini all in all kazi yangu mimi ni kukupa notification au kukunotify, kukufahamisha kwamba nini kinaendelea. Ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana sasa hivi kwamba Harmonize bwana yupo kwenye penzi jipya, na hii bwana imeanzia tokea siku ya jana ambapo aliweka posti katika mtandao wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo posti ile bwana ilikuwa inaonyesha kama vile Harmonize bwana yuko busy, yuko kifamilia zaidi yani. Inasemekana kwamba mwanadada ambaye yuko naye katika mahusiano bwana ana familia, yani ni kama vile ana watoto na ni mapacha. So ameposti kitu amesema kwamba alikuwa na have fun na mapacha wake, yani matwins. Lakini pia vile vile bwana hiyo habari ikaja siku ya jana tulivyoiona ni kwamba tulikuwa hatuna uhakika, kwa hiyo ikabidi kwanza tutulie, lakini watu wakawa wameshaanza kunoti kwamba bwana Harmonize yupo katika mahusiano mapya, ana mpenzi mpya huko Marekani, na hii inaweza ikawa ina make sense kwa sababu ndio inaweza ikawa sababu ya Harmonize bwana kung'ang'ania kukaa Marekani kwa muda mrefu kiasi hiki, kwa sababu mpaka sasa hivi hapo bwana ni kwamba Harmonize bwana amechill Marekani kwa takriban miezi kama mitatu hivi, inaelekea miezi mitatu sasa hivi. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli kabisa inaweza ikawa inaonekana kabisa kwamba ni ukweli bwana Harmonize yuko katika mahusiano mazito, yani yuko katika penzi zito na mwanadada mpya huko Marekani. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, kwanza kabisa siku ya jana aliposti katika Insta story, hatukuona video ila tu aliandika caption, lakini na sauti pia ilikuwa inasikika akiwa anaongea na watoto fulani hivi, afu akasema kwamba we so crazy, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna posti nyingine alisema kwamba me and my twins na vitu vingine kama hivyo, lakini zote hizo zilikuwa ni posti ambazo zinaashiria kwamba Mnyamwezi bwana yupo katika mahusiano mapya. So siku hii ya leo bwana ndo kama vile sasa ameamua aweke mambo wazi. Leo asubuhi kabisa na mapema tukapata hii confirmation, kwa hiyo tukaona kabisa kwamba hii habari ina ukweli na inastahili tukaona kwamba inastahili kwamba tukuletee hapa Drama TZ. Kwa hiyo tumefanya uchunguzi na tukajua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Harmonize kweli yuko katika mahusiano. So jana aliweka post alafu akaweka, ilikuwa inasikika hivi.
Do it.
Yeah! Yeah! No! What? No! Shut the fuck up!
Yeah.
Move to the right.
Do it.
Yeah! Yeah! No! What? No! Shut the fuck up!
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho mtu mzima Harmonize bwana amekizungumza wakati yuko na huyo baby wake. So hii habari bwana ilisambaa jana na watu wakawa wameshaanza kuposti, kama kwa mfano kwa Nicky hapa akaandika kwamba Harmonize bwana akapata demu mpya, ameandika hivyo Nicky Mastori kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa kama vile ana notify watu kwamba bwana Konde Boy Harmonize amepata bebe mpya kabisa. So ukiachana na hilo, na pia vile vile ni kwamba mtu mzima pia leo sasa, baada ya kuna posti nyingine ambayo Harmonize ameiweka na moja kati ya watu ambao ni wa karibu kabisa na lebo ya Konde Music Worldwide, huyu hapa anafahamika kwa jina la New Konde Girl, ameposti kuhusiana na hiyo caption ambayo kuhusiana na hiyo posti ambayo ameiandika Harmonize pale katika Insta story yake, ameandika kwamba what a memory, yani kama vile kumbukumbu. Na katika ile posti inaonekana kama mtu ameshika picha, ambapo picha hiyo bwana inaonyesha kama vile Harmonize alikuwa yuko na bebe fulani hivi mkali kweli kweli. And then huku bwana, lakini huyu bebe anaonekana kabisa kwamba ana asili ya kizungu. Sasa hapa New Konde Girl ameandika kwamba kama ushamjua mtaje. Haya, Wambea leo mmepewa homework na Konde Boy, mumtafute mpaka mumpate na akaunti yake, maana hamna jambo mnashindwa nyie. Love is in the air. Harmonize TZ anajuaga kuwapa watu hata take huku aise, ameandika hivyo New Konde Girl. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na timu nzima au management ya Konde Music Worldwide. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Taita Konde Gang naye pia ameandika kwamba bwana Harmonize aonyesha picha ya mpenzi wake mpya, sema bro ana bahati sana ya kupendwa na wazungu.
So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba bwana Harmonize bwana ana bebe mpya, na bebe huyu pia ni mzungu, na huyu atakuwa ni mzungu wa pili nadhani kama hivi vitu vitakuwa viko confirmed, ni kwamba huyu atakuwa ni mzungu wa pili kwa Harmonize kuwa na mahusiano naye, kwa sababu wa kwanza ni Sarah Michelotti. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile bwana Nicki naye bwana amepita nayo hii, moja kati ya watu ambao tunawaamini. Nicki bwana amepost akasema kwamba Harmonize kaposti mpenzi wake mpya, na ni kweli kabisa hiyo posti bwana tupo nayo, na kama unavyoona hapo nadhani utakuwa inapita katika screen. Na pia vile vile tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ndio hivyo bwana, yuko sasa hivi na bebe mpya, huyu hapo ambaye anakwenda jina lake bado hatujalijua, lakini nakuahidi kwamba tutafanya uchunguzi na tutamjua ni nani, anafanya nini na mahusiano yao yameanza lini, wanaelekea wapi na vitu vingine kama hivyo. Na je, Harmonize akimaliza tour yake kule Marekani akiwa anarudi Bongo au akiwa anaenda Kenya, kwa sababu inasemekana kwamba kwa mwezi wa 12 Harmonize anatua Kenya takriban mwezi mzima katika stadium kama 5 hivi au kutakuwa na stadium kama 8 alitangaza kwamba atafanya show kule Kenya. Kwa hiyo tutafuatilia kama je atarudi naye Kenya, na pia tutamuona huku Tanzania, itakuwa ni bonge moja la hit. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize pia aliahidi kwamba akirudi Tanzania atafanya bonge moja la party kwa ajili ya kusindikiza uzinduzi wa albamu yake ambayo tayari amesha release, inakwenda kwa jina la High School Album na imekuwa very successful. So watu bwana, of course hapa wadau bwana hawajaacha hivi vitu viroll, ni kwamba viroll smoothly. Watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kama kawa. So huyu hapa anaitwa Lizzy, huyu ni mwanadada anaitwa Lizzy underscore Jeshi, amesema kwamba huyu mzungu naye aandae machozi yake tu mengi, maana kilichomkuta Sara ni kitu kizito mpaka akamuoa ondoka sio kitu kidogo, mpaka akaamua kuondoka sio kitu kidogo. Tatizo Harmonize anajifanyaga anawapenda, kumbe anawazuga tu na anakuwa anawachiti tu hapo, hujui naye hujui kumbe yeye tayari ana mtoto wa kike ambaye anakuwa anakuta sifa mbaya za baba yake, yeye hilo alijui, malipo ni hapa hapa duniani. So huyu hapa amezungumzia kwamba Harmonize bwana ni kwamba huyu mzungu naye pia andae machozi yake, kwa sababu ajue tu kwamba Harmonize bwana of course kuna mambo yatatokea, kwa sababu Sara amepigwa matukio mpaka akaamua aondoke, kwa sababu Harmonize bwana ghafla tu alikuwa na mtoto wa kike, lakini vitu anavyovifanya Harmonize sio vizuri, kwa sababu naye pia ana mtoto wa kike, kwa hiyo atakuja kumkuta, kwa sababu watu wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Lakini kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Dania Udia, amesema kwamba bwana ana bahati sana ya kupendwa na wazungu, alafu akacheka sana. Yeah, of course hii ni huyu atakuwa ni mzungu wa pili bwana Harmonize Konde Boy kuwa naye katika mahusiano, kwa sababu alikuwepo Sara and then kuna huyu Sara alikuwa ni mzungu lakini wa kule UK, nazungumzia United Kingdom, kutokea Italy. Of course Sara alikuwa na mpunga mrefu, hiyo ni kitu ambacho ni fact. Hata hivyo alivyoondoka tu kwanza kamwachia Audi pale ambayo ni convertible. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue ya mtu mzima Harmonize bwana kumintroduce au kuonyesha picha, kuvujisha picha katika Insta story yake kwamba yuko katika mapenzi na mzungu mwingine baada ya Sara kuna mzungu mwingine ambaye sasa hivi yuko katika mahusiano naye. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.